Kwa nini umeamua kuutesa moyo wa mtu asiye na hatia?
Unamaanisha nini?
Maana nilikushuhudia kwa macho yangu mawili ukimwacha fukara mwenye akili kwa sababu ya tajiri mpumbavu. Na hii yote kwa sababu wewe hujui umbali wa safari kutokana kwamba umebeba mgongoni.
Sasa ndio nakuelewa. Ina maana nyinyi wengine mnajifanya wenda wazimu, kumbe hamna lolote, ni mashabiki ya magomvi ya watu, si ndio hivyo eh?
Hilo linawezekana. Ila naomba nikufundishe kitu kimoja ambacho kinaweza kikasaidia sana katika maisha yako. Kwenye maisha yako, ogopa sana kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi. Lakini mimi nikushauri kitu kimoja. Kwenye maisha yako hutakiwi kumlaumu Mungu kwa sababu ameumba matatizo. Kwa sababu matatizo huja katika njia tofauti. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja ili kukamilishia malengo yako ya baadaye. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja ili kukudhihirishia yupi rafiki wa kweli na yupi mnafiki. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja kama kipimo cha imani juu ya kumjua muumba wako. Hivyo si kwamba kila matatizo unatakiwa usimame upande wa huzuni na kilio. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja kama fursa, kama utayatazama kwa jicho la tatu.